Yaliyotokea kanda ya kaskazini kwa sababu kubwa moja. Mimi naibu katibu mkuu, lakini nitaongea mambo yaliyotokea kanda ya kaskazini kwa sababu nimeyaishi, nimekuwa kanda ya kaskazini wakati wa uandikishaji na wakati wote nimekuwa kwenye majimbo ya kanda kaskazini, kwa najua kwa kina nini kimefanyika na wapi, na nitawaeleza kila kilichofanyika na mahali kilipofanyika. Nitaanza na sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza nitaongelea kuhusu uandikishaji wa daftari la makazi kwa ajili ya wapiga kura wa serikali za mitaa mwaka 2024. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania mnaotusikiliza na kutazama, uchaguzi huu umeanza kuharibiwa na uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa, na umeharibiwa hivi. Ukiangalia takwimu za sensa ya watu na makazi za mwaka 2022 zimeweka makundi mbalimbali, lakini zinasema kwa kifupi, Watanzania ambao tumehesabiwa kwenye sensa tuko milioni 64, na inasema katika milioni 64 watu wenye umri wa kuanzia miaka 16 na kwenda juu ni milioni 34 katika 64. Wenye umri wa miaka 30, yani wenye umri wa miaka 16 kwenda juu ni watu milioni 34. Maana yake watu wanaotakiwa kuandikishwa ni kuanzia miaka 18 na kwenda juu. Sasa ukisema umeandikisha wapiga kura milioni 32, tafsiri yake ni kwamba Watanzania wote wenye umri wa kupiga kura wamejiandikisha kwa asilimia 100, kitu ambacho hata kwenye nchi ambazo kupiga kura ni jambo la lazima na usipopiga kura unafungwa, hawajiandikishi kwa asilimia 100. Tanzania mara hii wamejiandikisha kwa asilimia 100. Lakini nyie ndugu zangu wanahabari ni mashahidi, kama mlikuwa mnazunguka. Mimi wakati wa uandikishaji, siku 10 za uandikishaji, nimezunguka kanda ya kaskazini kuanzia Ngorongoro mpaka Horohoro Tanga, majimbo 35. Nimeona namna uandikishaji ulivyokuwa. Watu hawakwenda kujiandikisha, na nyie ni mashahidi, hawakwenda kabisa kujiandikisha kwenye vituo. Sehemu pekee ambayo niliwahi kukuta watu wanajiandikisha ilikuwa ni Ololosokwan kwenye tarafa ya Loliondo, nikakuta watu wanajiandikisha. Lakini sehemu zingine zote unakuta waandikishaji wamekaa na vituo havina watu, na wanasema watu hawaji kujiandikisha. Nitawapa mifano. Kwenye wilaya ya Lushoto mimi nimekuta watu wanaandikisha wapiga kura sokoni, wanaandikisha wapiga kura kwenye stendi ya basi. Nikawauliza, nyie mnaandikisha watu sokoni, hawa watapigia kura wapi? Wakasema tukikaa vituoni watu hawaji, kwa tumeamua tuwafuate sokoni. Nikauliza, kituo chao cha kupigia kura kitakuwa kipi? Wakasema tutajua wakati wa kupiga kura. Tumewaeleza wakurugenzi, hakuna hatua zilichukuliwa. Angalau kwenye jiji la Tanga walikuwa wanaandikisha watu kwenye vijiwe vya kahawa. Tukamwambia mkurugenzi, akasema atatoa tangazo waandikishaji warudi kwenye vituo. Na maelezo ya waandikishaji, kwa nini wanaenda kwenye vijiwe, kwa nini wanaenda masokoni, kwa nini wanaenda stendi, ni kwa sababu watu hawaendi kujiandikisha. Lakini maajabu ni kwamba siku wamemaliza kuandikisha tarehe 20, nyie mnajua, saa 12 jioni Mchengerwa Waziri wa TAMISEMI ametangaza saa 12 jioni siku ya tarehe 20, siku ya kumaliza uandikishaji, akatangaza wameandikisha wapiga kura milioni 27. Mimi najiuliza, wale watu mlikuwa mnawaona hawakuwa wanaandikisha kidijitali, walikuwa wanatumia madaftari, wanaandikisha kianalojia. Sasa Mchengerwa saa 12 jioni siku ya kufunga zoezi, takwimu zote alikuwa amezipata wapi na alitumia njia gani kuzikusanya? Alikuwa anatumia njia gani? Kwa nini matokeo ya urais ambayo kuna digital transformation ya taarifa tunakaa mpaka wiki moja ndio tunapata matokeo ya uchaguzi wa rais? Kwa nini? Kwa nini kwenye uandikishaji huu ulikuwa unafanywa sio kidijitali? Kwa nini Mchengerwa alikuwa na idadi ya watu wakati vituo vinafungwa siku hiyo ya tarehe 20? Na baada ya watu kumzomea sana kwenye mitandao, saa 2 usiku akasema hii ni taarifa ya awali. Kesho yake akasema sasa hii ni taarifa rasmi, wameandikisha watu milioni 32. Wa Tanzania tuko milioni 64 kwa sensa ya mwaka 2022, sio? Ukiandikisha watu milioni 32, tafsiri yake umeandikisha watu wengi kuliko watu wenye umri wa watu wazima. Shauri ya Korogwe, jimbo la Korogwe mjini, kuna mtaa unaitwa Kambi ya Maziwa. Mtaa ule watu walioandikishwa kwenye sensa 2022 ni watu 560. Mtaa ule walioandikishwa kupiga kura ni 1,100. Maana yake wameandikisha wapiga kura wengi kuliko wakazi wa mtaa ule. Hivi Korogwe Kambi ya Maziwa wanaweza kuwa wamehamia watu 600 kipindi hiki, halafu wote ni wazima waliohamia hapo, halafu waliohesabiwa kwenye sensa pamoja na watoto wadogo. Maana kama sensa ina watu 560, watu wazima hawawezi kuwa zaidi ya 300. Inakuwaje mtaa kama huo uandikishe hao watu? Hii kitu ni uhuni wa aibu uliopitiliza. Tumekaa kimya muda mrefu kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na mamlaka za serikali kwamba hiki kitu mnachofanya ni uongo, si sawa, na hatukukaa kimya. Ndio maana nawaambia pale Tanga ilibidi mkurugenzi aseme atatangaza uandikishaji warudi vituoni, kwa sababu kila tukio lilikuwa linatokea tulikuwa tunawasiliana na mamlaka za kiserikali kwamba hapa kuna shida. Sisi kama wadau tunaambia hapa kuna shida ili warekebishe. Hawarekebishi, tunaona uhuni unaendelea zaidi. Hatuwezi kukaa kimya kwenye uhuni huu, baadaye watoke wanajisifia kwamba wamepita bila kupingwa. Huu uhuni hatuwezi kuuacha. Sasa hiyo ilikuwa ni uandikishaji. Tunajiuliza, Mchengerwa hizi taarifa za haraka namna hii alikuwa anatumia chombo gani? Na mnakumbuka wote, wakati wa uandikishaji tulikuwa na mawakala kwenye vituo. Mawakala walikataliwa kuchukua idadi ya watu wanaoandikishwa. Walikataliwa wasichukue idadi ya watu wanaoandikishwa kwa sababu tayari waziri alikuwa na idadi ya watu wanayotaka kutangaza kwamba wameandikishwa. Kwa hiyo walikataliwa ili Watanzania tusijue ni watu wangapi wamejiandikisha kupiga kura, ili yeye ndio atuambie wameandikisha watu hawa. Wameandikisha watoto wadogo, haikutosha. Amesema Lema ameandikisha maiti, haikutosha. Wameamua kuweka namba hiyo. Lengo lao ni nini? Hawana hao watu wa kwenda vituoni kupiga kura siku ya tarehe 27, hawana, hawawezi kuwa nao. Lakini wanazo hizo kura, wanazo hizo kura kwenye mabegi. Wanatafuta namna ya hizo kura kuja kuingizwa kwenye masanduku. Hicho kitu tusikiruhusu. Na Mheshimiwa Lema, nikushukuru. Tutapigania hata kama tutabaki na kitongoji kimoja. Tutapigania. Tutahakikisha kwenye kitongoji hicho Hakuna kura ya kihuni itaingia. Na Watanzania mnaotusikiliza, msikubali kurudi nyuma. Wanafanya haya mambo ili wawakatishe tamaa, ili mjue kwamba hii haiwezekani. Hawa jamaa, hii haki hatutaipata kwenye kisahani. Lazima tujifunge mkanda na twende tuipiganie hii haki. Tuipiganie kwa maana ya kwenda vituoni, kwa maana ya kupiga kura, kwa maana ya kubaki vituoni tulinde kura, kwa maana ya kuwa na wakala ndani ya kituo, na tusikubali kamwe wakala wetu akaondolewa kwenye kituo kwa sababu yoyote ile. Iko siku ya kuapisha mawakala, mawakala wakaapishwe. Wana tabia ya kukimbia kuapisha mawakala wetu, wakikimbia kuapisha mawakala, viongozi wa chama waandikieni mawakala wetu barua za utambulisho, waende na barua, na anayetaka akawaapishie kituoni. Hakuna wakala kutoka. Maana ndio ujanja wanayetumia. Wanatoa mawakala, wanaingiza kura, hapo wasema mawakala warudi pale. Hakuna wakala yoyote kutoka mara hii kwenye kituo. Taelewana kwenye kituo. Lakini hiyo nimesema uandikishaji, na nitaka tuweke vizuri, tuelewane tunachosema kuhusu uandikishaji, na mwenye anayepinga ajitokeze. Anayepinga hizi taarifa ajitokeze. Si tunasema kwa takwimu na tunasema na eneo, kwa sababu mimi niko field, nimekwenda hayo maeneo, nimeona mwenyewe. Sasa mwingine anayepinga aje hapa akuambieni ni nini na wapi, ni wapi tunasema uongo. Sasa swala la pili, hilo lilikuwa la kwanza la uandikishaji. Swala la pili ni uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu ambao ulikuwa unafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 11. Uchukuaji wa fomu za kugombea na urejeshaji. Kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Lema, mwenyekiti wa kanda, maeneo mengi ofisi za wasimamizi wasaidizi zilifungwa. Maeneo mengi wagombea wetu walisumbuliwa sana wasichukue fomu au wasirudishe fomu. Nitawapeni mifano. Nitawapeni mfano. Mfano mmoja, mkoa wa Manyara kwa mfano, jimbo la Kiteto, kata ya Partimbo. Amesema Mheshimiwa Lema kwa kifupi, lakini kijiji cha Kinama wagombea wetu wote 25 walijaza fomu kwenye kijiji kile. Wakati wanaondoka kwenda kurejesha, kwa sababu sisi yalikuwa maelekezo yetu kwamba wagombea wakachukua fomu pamoja na warejeshe fomu pamoja, kwa sababu kumekuwa na historia ya wagombea wetu kuporwa fomu. Wakati wanaondoka kwenda kurejesha, polisi wanatoka kituo cha polisi kinaitwa poli namba 1 kwenye halmashauri ya Kiteto. Poli namba 1 kwenye halmashauri ya Kiteto. Wakawakamata wagombea wetu wote. Mimi nikapigiwa simu, nikazungumza na wakili wetu ambaye yuko pale Kiteto na alikuwa mgombea ubunge jimbo la Kiteto 2020, pamoja na viongozi wa chama wa jimbo. Wakaenda kwa OCD kumuuliza kwa nini OCS wa kituo cha poli namba 1 kwenye kata ya Partimbo amekamata wagombea wetu wote. Walipofika kule wakaachiwa wale wagombea. Baada ya kuachiwa, bahati nzuri mgombea mwenyekiti wa kijiji, mgombea wa kitongoji kimoja na mgombea ujumbe mmoja wakaondoka kutoka pale polisi kwenda kurudisha fomu. Wale wengine Wakawa wanarudi kule ofisini walikokuwa ili waende wakarudishe fomu. Wakafika darajani wakakamatwa tena, baada ya dakika 10 wakamatwa tena, wakabebwa wakapelekwa kituoni, kituo cha polisi. Hawakuingizwa ndani, wakapelekwa nyuma ya kituo ambako alikuwepo diwani wa CCM wa kata ya Patimbo na viongozi wa CCM wa wilaya, wakapelekwa pale. Tukapata taarifa tena wagombea wetu wamekamatwa, viongozi wetu wakarudi polisi, hawakuwaona. Baada ya kutafuta wakaja kugundua wako nyuma ya kituo cha polisi, wako na diwani na viongozi wa CCM wa wilaya. Diwani akakimbia na viongozi wa CCM wakakimbia. Walipotolewa pale kwenda kurudisha fomu, muda ulikuwa umeshaisha. Maana yake polisi wa Kiteto wanafanya ukungwi wa CCM, wanakamata wagombea wetu kuwapelekea CCM, wakanegosieti nao. Huyu OCS wa kituo cha polisi cha poli namba 1 kwenye kata ya Patimbo anaendelea kuwa kwenye ofisi ya serikali kwa sababu gani? OCD wake anajua. Maana yake viongozi wetu wamekwenda kwake kulalamika mara mbili. OCD anajua, halmashauri ya Kiteto wanajua, na ndiye wanayeshirikiana na madiwani na mbunge wa CCM kufanya hayo mambo, na yamefanya kwenye kata ya Patimbo watu wengi hawakuweza kurudisha fomu. Lakini mfano mwingine, mkoa wa Tanga, amesema nani mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, lakini siku ya kurejesha fomu kwenye wilaya ya Kilindi, halmashauri ya wilaya ya Kilindi, kwenye kata mbili tofauti, kata ya Kwediboma kijiji, kata ya Kwediboma kijiji kinaitwa Kwediboma ni kata, lakini wagombea wetu wamekwenda kurejesha fomu. Msimamizi msaidizi akawaambia subirini kidogo hapo nje, akakusanya vitu vyake, akafunga ofisi, anaondoka. Wanamuuliza unakwenda wapi? Anaenda. Wanamfuata, akaanza kukimbia, akakimbia akaingia porini. Wakatupigia, tukahangaika sana kumpata mkurugenzi, yuko Songe, akatuma afisa uchaguzi akaenda mpaka Kwediboma kwa ajili ya kwenda, na baada ya kupambana nao sana kwenda kupokea fomu za wagombea wetu. Lakini kata nyingine walifunga ofisi wakakimbia na watu hawakurudisha fomu. Hiyo ni jimbo la Kilindi, nani, halmashauri ya wilaya Kilindi. Wilaya ya Pangani, wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani kuna kata ya Kipumbwi, kijiji cha kwa Kibuyu. Huyu bwana, uteuzi kwa mujibu wa kanuni ufanyike siku 19 kabla ya siku ya kupiga kura, ambayo ukichukua 27 ndio siku ya kupiga kura, ukitoa 19 unapata ngapi? Unapata ngapi? Unapata 8. Maana uteuzi unatakiwa ufanyike tarehe 8 mwezi huu. Yule mtendaji wa kata ya Kipumbwi Pangani kule, yeye tarehe 2 asubuhi akabandika fomu za wagombea wa CCM peke yake. Viongozi wetu wakapata habari kwamba tayari, manake kama kuna wagombea wa Chadema Na wagombea wa CCM umeamua kuwateua, hata kama umekosea kanuni, ukiamua kuwateua wote, hata kama kimakosa, sio? Lakini alibandika fomu za wagombea wa CCM wote, fomu za wagombea wa Chadema hakubandika hata moja. Waliposikia viongozi wetu wakaenda wakamuuliza, kwa nini fomu za wagombea wetu hazipo hapa? Akawaambia amekosea, wanatakiwa kuteua tarehe 8 sio tarehe 2, amekosea. Akatoka akaondoa zile fomu pale, akachana, akazichoma moto. Sasa unajiuliza, huyu ndo msimamizi msaidizi wa uchaguzi, hajui kanuni. Baada ya kuambiwa ameondoa zile fomu akazichana, wanamuuliza sasa, umechana na kuchoma hizi za kubandika, ikifika siku ya uteuzi sahihi utabandika zipi? Huyu mtu taarifa zimefika kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Pangani, hakuna hatua zimechukuliwa. Huyu mtu yuko pale Pangani kwenye kata ya Kipumbwi, bado atakuwa msimamizi wa uchaguzi huu ambao tunaenda kuangaza kwamba ni uchaguzi wa namna, uchaguzi uko namna hiyo. Lakini hiyo ni Handeni. Wilaya ya Ngorongoro, Ngorongoro karibu nzima waliambiwa kwanza kwenye kuchukua fomu, waliambiwa lazima wawe na barua ya mkurugenzi, sio barua ya chama. Walianza kukataa barua za chama, wanataka wawe na barua ya mkurugenzi. Kwa kawaida mgombea ukirejesha fomu unapewa nakala yako kama ushahidi wako. Walipopewa kuanzia jana, wagombea wetu wote wanapigiwa simu kwamba warejeshe zile fomu walizozipewa. Tafsiri yake ni kwamba wanataka waharibu zile fomu na wagombea wetu wawe hawana nakala ili wawaengue kwamba walikosea kujaza fomu. Ndio ambacho wanafanya na ndicho ambacho walifanya 2019. Kwa wanataka kufanya namna hiyo. Tumewaambia wasikubali kupeleka hizo fomu. Kwa lakini wako wanawinda watu. Baada ya urejeshaji, kuna mtu anaitwa mneki wa CCM wa mkoa wa Manyara, jina lake anaitwa Joakim Leons. Ameelekeza wasimamizi wasaidizi, na ni vizuri tukaelewa. Amesema Mheshimiwa Lema hapa kwamba mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kule Same ndio amesema wameshaelekeza tayari, mambo yataenda sawa. Hivi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni sehemu ya usimamizi wa uchaguzi? Sio sehemu. Mamlaka ya kuelekeza wanayatoa wapi? Kama wanaweza kuelekeza kwamba kwa wasimamizi wasaidizi na viongozi wa CCM wanazipitia ili kuona namna ya kuweka mapingamizi. Yeye mwenyewe jana tarehe 3 alikuwa, manake ana maelekezo na ana operate mkoa mzima wa Manyara. Joakim Leons ni msimamizi wa uchaguzi. Wanatoa maelekezo kwa wasimamizi wasaidizi, wanatoa maelekezo mpaka kwa wakurugenzi. Na ndio maana hoja yetu sisi, uchaguzi huu usimamiwe na chombo huru. Wakurugenzi wanayeteuliwa na rais, rais mwenyekiti wa CCM, wanaachaje wakurugenzi hao kupokea maelekezo ya viongozi wa CCM ambao mwenyekiti wao ndio amewateua? Wanawezaje kuacha kupokea? Maana mimi wanauliza watu, hivi nyie kama ni wapenzi wa Simba, tukisema mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 10, refari atakuwa mtu wa Yanga, hivi mtakubali hiyo mechi itakuwa huru na haki? Hamwezi kukubali. La, kwa nini tunakubali kwamba rais mchezaji anaweza kuwa refari? Sasa baba Handeni, wilaya Handeni ameshasema Mheshimiwa Lema.
Leo hii tunapoongea sasa hivi tarehe 4, mkurugenzi ameita wagombea wetu, anawapima kama wanajua kusoma na kuandika. Hii ni kanuni ya ngapi? Ni kanuni ya ngapi? Kanuni inaelekeza mgombea katika nani moja ya sifa au anajua kusoma na au kwa Kiingereza, lakini haisemi mkurugenzi awaite awapime. Mbona hajaita wa CCM? Kama yeye ameamua kupima watu wanajua kusoma na kuandika, mbona anapima wa Chadema peke yake? Pale Mkata wako wanapimwa. Huyu mtu kitu anachokifanya ni cha kijinga na akikubaliki. Anapima watu pale. Mtu kanuni inavyosema mtu apimwe kama atawekewa pingamizi na mgombea mwenzake kwamba huyu hajui kusoma na kuandika. Akiwekewa pingamizi, kabla ya kuamua pingamizi ndo unampima yule aliyepingwa. Unapimaje wagombea wote wakusanyike mahali pamoja uwapime? Hayo mamlaka unayatoa wapi? Lakini ndio kinachofanyika. Ndio kinachofanyika. Lakini wilaya ya Same hapo kuna mambo kidogo mengi ya kusema. Wilaya ya Same, jimbo la Same Magharibi lina kata 20. Tarehe 1 siku ya kurejesha fomu ya mwisho mpaka tarehe 2 asubuhi wao walikuwa wamekwisha teua wagombea kwenye kata zote isipokuwa kata moja ya Ruvu. Ndio walikuwa hawajateua wagombea. Maanake wamebandika fomu. Kama alivyosema Mheshimiwa Lema, katika kata tatu zote wagombea wetu wote walikuwa wameshaenguliwa tayari. Na moja hii hapa, nani fomu yake hii hapa, anaitwa Bwana Mbwambo. Fomu yake hii hapa. Bwana Mbwambo amejaza fomu hii hapa, amejaza, anagombea uwenyekiti wa kijiji. Aliyemwengua barua yake hii hapa, anasema Bwana Mbwambo hakuainisha nafasi anayegombea kwenye fomu. Hizi hapa mnaweza kuzichukua mkazisoma, kwa sababu tukisema naweza kuona ni uongo. Yani huyu bwana amejaza fomu kwamba anagombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji. Anayemwengua kabla hata ya muda anasema hakuainisha nafasi anayogombea. Lakini huyu anayeengua wenzake hata kanuni kwamba inatakiwa afanye uteuzi tarehe 8 haijui. Anafanya tarehe 1. Halafu anaengua watu. Baada ya kelele kuwa kubwa, sasa angalia, ndio vitu vya ajabu hivi. Hii ndio barua ya mkurugenzi wa Same. Anasema wanarekebisha hilo swala, watafanya uteuzi tarehe 8. Yani jimbo zima, maana yake wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa jimbo zima la Same Magharibi hawajui kanuni, lakini bado wamepozi kuendelea kuwa wasimamizi. Hao watu hawajachukuliwa hatua. Hawa watu wakifanya hivyo unachukua hatua gani? Hawa watu simeambiwa wamepelekwa semina. Hawa watu si wamepelekwa semina na wameapishwa. Hata hizo semina zimepita wapi? Hajui hata, na ratiba anayo. Hajui hata siku ya uteuzi ni lini. Huyu ndo msimamizi wa uchaguzi. Ndo TAMISEMI tunayosema hii. Sasa hawa jamaa, mkurugenzi akaandika. Kwanza anakubalia make katibu wetu wa jimbo ibidi amwandikie barua kumuuliza, kaka, wewe ni msimamizi wa uchaguzi, kanuni namba 18 kanuni kifungu cha kwanza inasema uteuzi ufanyike siku 19 kabla ya siku ya kupiga kura. Mnateuaje tarehe 2 tarehe 1?
Anajibu huyu anasema, tunakubaliana tutateua tarehe 8 kama kanuni inavyosema, na wagombea wenu waliokuwa wameondolewa wote watagombea. Hii hapa. Hivi sikiliza, sisi hatusemi Chadema tupendelewe. Hatusemi Chadema tufanye nini? Tupendelewe. Tunasema haki ifuatwe. Sasa kama huyu alikuwa amewaengua kwa haki, kwa nini wagombee? Si unanielewa vizuri? Kama alikuwa ameengua kwa haki, kwa nini wagombee? Maana yake hawa watu ndio maelekezo wanayetoa kwamba waengueni wanawaengua, kwamba waache wagombee wanaacha wagombee. Sisi hatutaki uchaguzi wa namna hiyo. Tunataka uchaguzi ambao haki ndiyo inayetamalaki, sio uhuni uhuni huu. Kwa wamesema watarudishwa wote kwenye nafasi zao na watagombea. Walikuwa wamekwisha waengua kata tatu zote. Haiwezekani wagombea kata tatu wote wakawa wana makosa yanayofanana wakaenguliwa wote. Sasa huu ni uhuni, na hao watu bado wako pale Same Magharibi wanataka kusimamia uchaguzi. Hawa watu wasisimamie uchaguzi. Sasa hiyo ni ya Same. Na mimi nimewambia itakuwa ndefu kidogo kwa sababu nitawapitisha eneo kwa eneo. Na anayetaka kupinga apinge eneo kwa eneo. Sio porojo za jumla jumla hizi. Mtaletewa porojo za watu hapa za jumla jumla. Wakuambieni watajitokeza muda si mrefu. Watasema si tumepita bila kupingwa. Waulizeni wamepitaje bila kupingwa? Kama alivyosema Lema, vitisho ni vingi sana. Ile Tanga yote, wakati watu wanajaza fomu ndo wamechachamaa mikopo ya mama. Akina mama wanashindishwa benki wafungue akaunti, kuna mikopo ya mama, ili kuweza kuwahadaa wanawake wasikubali kugombea kwenye upinzani, maana wanaambiwa ukigombea kwa Chadema hutapewa mkopo. Hii mikopo ilikuwa wapi siku zote? Mara TASAF, mara nini? Hii ni rushwa ya kawaida. Huwezi ukaleta mikopo ya 10% ya halmashauri ukaileta kwenye uchaguzi ukaanza kufanya kama karata ya CCM. Haiwezi kuwa karata ya CCM. Huu ni uhuni na ukubaliki. Nchi ni yetu wote, sisi ni Watanzania, sote tunalipa kodi. Kodi yetu ndio inayogawanywa kwenye 10% kwa ajili ya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Huwezi ukaleta wakati wa uchaguzi kuitumia kama karata ya CCM. Kama wanataka kuitumia hivyo, hizo hela wakusanye kwa CCM, sio wakusanye kwa Watanzania wote. Mtanisamehe tu ninapokuwa nafungua, kwa sababu ninatafuta kila hoja izungumzwe. Ndugu zanguni, hoja ziko nyingi, na nimepigiwa simu ya sasa hivi kutoka Serengeti, wanasema madiwani wa CCM wamepewa fomu za watu kujaza kwamba wamejitoa, wamepewa na fedha kwa ajili ya kutafuta wagombea wa Chadema popote walipo, wapewe zile fomu wajaze. Angalia, wapewe fomu wajaze kwamba tumejitoa, wawape hela ili wapewe fomu wajaze. Kitu wanafanya ndio uchaguzi wetu. Sasa mimi niseme kama chama tutaendelea kukusanya taarifa za kanda zote 8 za bara ili mwisho wa siku tuweze kusema kwa kina matatizo ni yepi. Lakini mimi ni washauri wa Tanzania, na sisi kama chama tunajua tulijitoa kwenye uchaguzi mwaka 2019 wakati wa Magufuli, na CCM akachukua vijiji, mitaa na vitongoji vyote na ujumbe. Watanzania umeona mateso mliopitia miaka 5. Kama chama hatutaenda huko. Kama chama tunawashauri wa Tanzania tusimame kama alivyosema mwenyekiti wa kanda, Tusimame kupigania kilichoko mbele yetu, tupinge kwa nguvu kubwa. Mtu yoyote atakaye kuja kwenu anajinasibu kwamba CCM wamepita bila kupingwa, manake wanaondoa wagombea wetu, wanafunga ofisi za serikali, wanatumia polisi ili watu wetu wasichukue wala kurudisha fomu, ili mwisho wa siku waseme wamepita bila kupingwa. Tusimame imara, tufanye kampeni, tuwatake CCM walete majibu kwa Watanzania, sio ahadi. Walete majibu. Miaka yote waliyepewa kura na waliyejichukulia wamefanya nini kwa Watanzania? Lakini siku ya kupiga kura, twende tukapige kura. Hii ni kura ya ukombozi wa nchi yetu. Hii ni kura ya kuamua kama udhalimu huu unaendelea au unakoma. Hii ni kura ya maamuzi. Tukapige kura, tukimaliza kupiga kura tukae vituoni, tufunge siku hiyo Ramadhani au Kwaresma, tukae pale mpaka matokeo yetu yatoke. Tusiruhusu kura za kutoka nje ziingie. Hawa jamaa hawana watu hao waliowaandikisha milioni 32 wa kuwafanya wakapige kura, hawapo. Wanazo karatasi za kura kwenye mabegi yao. Tuzuie zisiende vituoni, tuelewane vituoni siku hiyo, tutaelewana. Ndugu zanguni, mimi niwashukuru sana kwa kutusikiliza, na naamini ujumbe utaenda kwa Watanzania, na tuko tayari kujibu maswali yoyote ambayo tunaweza kuulizwa, na kama kuna kiongozi yoyote baadaye mnaweza kumfanyia exclusive interview, kwa sababu kuna viongozi wa majimbo hapa, kuna viongozi wa mikoa hapa, kwa hiyo wanaweza kuwa na mambo mengi kuliko ambayo tumeyasema kwa muda huu mfupi. Niwashukuru sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki sana.